Peleka kwenye chama kingine. Mkikamata mheshimiwa mkuu wa wilaya, beba hiyo tumbaku, inarudi kwenye chama alichotoka, itaifishwe. 70% wapate wenyewe wenye chama, 30% inaenda halmashauri. Maana yake anakimbia madeni na huyo afikishwe kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu unaacha deni kwenye chama chako. Sasa chama unaacha deni, atakulipia nani? Wabebe wengine madeni yako, wasilipwe hela. Eti tumebeba madeni, deni tumebeba. Anayebeba deni ni yeye mwenyewe. Tutalipa deni kwenye chama, kwa sababu ile hela ikishataifishwa itakwenda kulipa deni lake, na 30% tena ya halmashauri, kwa sababu halmashauri wanahangaika pia kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi wake kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Wananchi, tusichanganye tumbaku na vitu vingine, tunajiua wenyewe. Makampuni yataondoka, hayatanunua tena tumbaku yetu. Unachanganya mawe kwenye tumbaku. Na mimi niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, mtu anayeweka mawe kwenye tumbaku, funga dhamana hakuna, ni uhujumu uchumi. Hatuwezi tukaharibu image ya mkoa wa Mbeya na Songwe kwa kuweka mawe kwenye tumbaku. Unaweka mawe ili iwe nini? Unaharibu. Kesho makampuni yote yatakimbia, watasema maana yake ni kwamba mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Wewe unaweka mawe, unaweka tofali ili kilo ziwe nyingi. Wallahi, mkikamata huyo mtu hakuna kumwonea huruma. Tumbaku ikisafiri ikitoka, na niwaambieni hicho chama ambacho kitapokea tumbaku ya namna hiyo, hicho chama tutakifuta, tutafuta. Mtaenda kwenye vyama vingine wanachama, kwa sababu lazima na chama cha msingi mwe makini. Uwezi ukaruhusu tumbaku uweke mawe, yaani kwa sababu kuna bei nzuri watu wanaweka mawe. Tutende haki kwa wakulima, kuwapa bei nzuri, kwa sababu mkulima anapopata bei nzuri ndo ajira yake kilimo. Hana ajira nyingine mkulima, anategemea avune, apande, alime, apande, avune, apeleke sokoni, apate bei nzuri. Kwa hiyo unapo grade pale makampuni ni waombe, unapoandika grade, waza huyu mwananchi ameanza kwenye kulima, kwanza ameanza kuandaa vitalu, vitalu amepanda miche, ameandaa shamba, amepanda miche, amepalilia, ametengeneza mabani, halafu analeta sokoni. Wewe unafika unasema sikuwekei grade nzuri mpaka unipe chochote kitu. Naomba sana tabia hii isiwepo, na tukiisikia nyie toeni pesa tu, yaani wewe toa, andika grade, yani grade, yani wananchi wapate pesa. Unajua kamati ya usalama mjipange, mtakuta kuna uzalishaji mmepanga tani 23,000. Ukija kwenda mwisho wa msimu utakuta tani 15,000. Zingine ziko wapi? Watu wametorosha. Matokeo yake vyama vya msingi vimebaki na madeni. Tunaua vyama vya msingi. Beria zote ya kwenda Tabora, ya kwenda Sikonge Tabora, ya kwenda Itigi na ya kwenda Mbeya, lazima kuwepo na maafisa wanaoweza kudhibiti swala hili ndani ya miezi mitatu hii ya msimu huu wa kilimo, wa uvunaji na uuzaji wa tumbaku. Sasa lazima tuweke kwenye mageti watu wanaoweza kutambua hapa kweli tumbaku imo humu ndani. Vinginevyo vyama vya msingi vitafilisika. Vimechukua mikopo, rushwa kwenye masoko tusiliruhusu. Wanasema rushwa ni adui wa haki, na hili ni onyo kali. Mtu akifanya kwa kweli tutachukua hatua kali. Utoroshaji wa tumbaku tusiufanye.
Tutakutaifishia tumbaku yako.